Watu wa giza wanapoona unaanza kufanikiwa, wanachokifanya kikubwa ni kujenga madhabahu itakayoshindana na wewe.
People of darkness, when they see you begin to prosper, what they do greatly is to build altars which will fight you.
Unajua au hujui, kuna madhabahu inajengwa.
You know or you don't know. There's an altar that is built.
Sikiliza hapa, huyu ni Gideon, ameambiwa vunja madhabahu, jenga madhabahu.
Listen here. This is Gideon. He's told to break the altar, build an altar.
Kitabu cha Waamuzi hicho hicho, Biblia inazungumza Gideoni ndiye aliyewakomboa Waisraeli kutoka kwenye ngome ya Wafilisti.
The book of Judges, the Bible speaks about Gideon, the one who redeemed the Israelites from the stronghold of Philistines.
Nisikilize hapo, kitabu cha Hesabu, maandiko yanasema Waisraeli walipotoka Misri wanakwenda Kanaani.
Listen here. The book of Numbers, the scriptures are saying, the Israelites, when they came out of Egypt, they were going to Canaan.
Walipokuwa njiani wanaenda Kanaani, kuna taifa moja la Wamoabu wakawaona Waisraeli.
When they are on the way, going to Canaan, there is one nation of Moab. They saw Israelites.
Mfalme alipoona akajua siwawezi.
When the king saw them, he knew that I cannot overcome them.
Kila walipopita waliangusha nchi zote, waliangusha majeshi yote.
Wherever they passed, they pulled down countries. They pulled down armies.
Akajua hawa watu nguvu yao sio wingi.
He knew that these people, their power is not, they must be.
Kwa lazima ukiona mtu anafanikiwa, kuna sauti kutoka kwenye madhabahu.
If you see someone is prospering, there is a voice from the altar.
Kuna sauti inayosema huyu lazima afanikiwe.
There is a voice that says, this must prosper.
Kuna sauti inayosema huyu asiende kokote.
There's a voice which says, this one should not go nowhere.
Leo kuna sauti inakuja upande wako katika jina la Yesu Kristo.
Today, there is the voice that comes on your side in the name of Jesus Christ.
Biblia inasema mfalme alipowaona akatafuta mtu wa kuwaloga, akatafuta mtu wa kuwaloga kwa laana.
The Bible says, when the king saw them, he seek for a person to bewitch them. He looked for a person who will cut them with curse.
Sikiliza mtu wa Mungu, wanaologa watu wanatumia maneno, lakini sio maneno ya kawaida.
Listen, people who are bewitching others, they are using words, but not normal words.
Lazima kuwe na madhabahu inayosimamia hayo maneno.
There must be an altar that stands for those words.
Na wanaobariki watu, hapa nilipo hapa, sikubariki kwa njia nyingine zaidi ya maneno.
And those who are blessing people, where I am now, I don't bless you by any way more than words.
Niko hapa
I am here.
ninapokubariki, kitu kikubwa ninachokifanya ni kukuelekeza kwa maneno, ni kukuachilia maneno, na hilo neno naliachilia, sauti hiyo itatembea na wewe katika jina la Yesu Kristo.
When I bless you, what the great thing that I do is to instruct you by words, is to release words. And the word that I release, that voice will walk with you in the name of Jesus Christ.